Brother, habari yako?
Kama kaa.
Hii ndo Mabibo Mkoroshini.
Nini?
Mabibo Mkoroshini.
Mabibo ndo wapi?
Nani Dar es Salaam ukifika kuna sehemu inaitwa Mabibo Mkoroshini.
Ndo wapi?
Si Mabibo?
Sasa ndo wapi? Si ndo nakuuliza unasema Mabibo Mabibo nini? Sasa mimi napajua ndo wapi huko? Wewe unaelekea wapi?
Mabibo Mkoroshini.
Sio huku. Wewe umeshukia wapi?
Nani Mbezi?
Sasa ungewauliza huko kama kuna magari ya Mabibo uende.
Ndo nimekuja nikaja na Mabibo pale, nikaja na gari wakaniambia Mkoroshini, nika stendi pale naingia ile hivi kuna mtu nampigia simu inakuwa haipatikani.
Msikilizie, mtafute utampata.
Yaani ni hapa toka saa 4. Saa 4 nimefika hapa mpaka saa hizi saa 9 hapatikani. Halafu mimi mgeni hapa da,
Kwa hiyo
nasema kama unaweza ukafanya hisani nikapata pa kulala, halafu nikawa naongea naye akipatikana niende kwake.
sasa hivi ndo mmekuja na mbinu hizo. Baada ya tuma hela kwenye namba hii mmeshindwa, mmekuja kwenye mbinu hizo na nichukulia mika kolo yani. Mnatembea watu ile door to door.
Sasa usitume hela sasa. Yaani nachomaanisha ni kwamba unaona na nguo zangu na mswaki humu na mswaki
Oya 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 oya. Oya wewe usilete mazoea babu. Unasikia?
brother.
Mi bonia hii ya kitambo sibiwi. Nione hivi hivi mimi sibiwi mwanangu.
Ndio. Mi sio mwizi sasa.
Oya mimi sibiwi, usitolee macho, usinektie babu. Wewe kuongea vizuri huwezi.
Sasa
Huwezi kuongea vizuri mpaka unanektia mimi, unanektia lafuzi mimi hapa.
hamna, mi sio mwizi. Mi natoka nani Kigoma. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Nyamori. Sasa ndugu yangu si huyu Dura, huyu anaitwa Dura, huyu hapa.
Kwa hiyo huko ndugu yako nani?
Dura Masimu nimemsave hapa. Nikawa namwambia, akaniambia nikifika Mbezi nije Mabibo Mkoroshini.
Mabibo Mkoroshini ndo wapi? Hakuna Mabibo Mkoroshini. Temeke Mkoroshini, Mabibo mwisho. Mabibo Mkoroshini ndo wapi? Usha kusikia sehemu inaitwa Mabibo Mkoroshini?
Apatikane sasa brother.
Wewe tafuta sehemu, pumzika, mtafute, utampata, utaongea naye wewe mtu wako.
Brother, mimi shida yangu basi ni kubwa. Kwani mimi si mwanaume mwenzako unaweza ukanisaidia?
Wewe unataka nikusaidie?
Nisaidie tu hai.
Sema niambie unataka nikusaidie nini nikusaidie?
Unanisaidia hifadhi sehemu ya kukaa kama mpaka saa 1, ikitokea kulala fresh. Jamaa akiwasha simu nawasiliana naye naenda.
Wewe mjini hapa una ndugu.
Sina ndugu, haki ya Mungu. Mimi hapa hapa ndo nimekuja kutafuta maisha mwenyewe.
Umekuja kutafuta maisha kumbe?
Mimi si unaona hata ndevu sijanyoa mwenyewe na simu yangu
Ah. Sikia. Ni geto pale Utawala.
geto nalo.
Geto pale Utawala, pale utaanzia maisha, sikia. Twenzetu hivi kwa dukani nichukue kondom njoo.
Ha?
Twenzetu hivi dukani hapa nachukua kondom mara moja, twenzetu.
Sasa ulikuwa unaenda hivi.
Nachukua kondom hapa mara moja, twenzetu.
Kondom tena?
Chapu.
Akachukua kondom na kungoja.
Ah, twenzetu hivi tunachukua afu tunaingia zetu mtaani.
Utanipitia hapa, njia yako inaonyesha ni ya huku kwako. Utanipitia hapa.
Hapa wewe utakaa utaonekana mwizi, kuna watu watakuzingua. Twenzetu hivi. Mimi nachukua tu pale chapu, twenzetu.
Kwenye kondom huko siwezi kwenda.
Kwa nini?
Subiri basi, ngoja atakuwa anapatikana, subiri.
Twende hivi tunachukua tu mara moja afu tuingie mtaani.
Wewe nenda tu ulipokuwa na atapatikana huyu, ngoja namsubiri sasa.
Sikiliza, wewe utakuja kuitiwa mwizi. Mimi nataka nikusaidie hifadhi ya milele.
Achana nayo hiyo, haitasaidia chochote.
Twenzetu mtaani. Sikia, twenzetu.
Niache.
Au umesikia basi? Twenzetu hivi hivi, twenzetu. Ah, wewe twenzetu.
Niache brother, kwani tatizo ni nini brother? Wewe nenda.
Wewe una ndugu?
Nenda tu.
Una ndugu?
Haina atapatikana huyu, ujue simu yake imezima charge.
Una ndugu mjini? Twenzetu. Twenzetu basi.
Hapo. Mbona?
Kavu tena. Ndio utaki? Oi.